Kuja kwenu hapa kwa wingi ni ushuhuda kwamba mmeielewa kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini mmemuelewa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana hiyo, mimi nitumie fursa hii kusema yaliyotendeka kidogo ndani ya mkoa wa Songwe, na pengine mengine sitayagusa na mtakuwa mnayajua. Mchukulie kwamba yote ni jumla ya tuliyoyafanya ndani ya mkoa huu wa Songwe. Ndugu zangu, na mimi nianze kama alivyoanza mbunge mteule mwanangu Condester. Kwanza ni wapongeze, mmepata mbunge mzuri. Nilikuwa namsikiliza wakati anazungumza hapa, amezungumza kwa unyenyekevu, anaonekana kabisa ametokana na nyinyi, hakupitia nyinyi kupata ubunge, ametokana na nyinyi kutafuta ubunge. Kwa hiyo mmepata mtu, ndiye mmepata mtu mzuri. Niwaambie, huyu ni mtoto wa kike, na pengine imani zetu baadhi yenu mmeshaanza kudharau mwanamke, lakini nataka niwaambie mwanamke ndiye mtekelezaji wa mambo. Kwa hiyo naomba sana mpeni nafasi, mpigieni kura aje awatumikie. Mimi nawaahidi kumshika mkono ili afanye vizuri kwenye jimbo lake. CCM oye! Kwa hiyo nianze na sekta ile ya miundombinu ndani ya mkoa wenu huu wa Songwe kupitia TANROADS shilingi bilioni 48 milioni 895 ambazo zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara katika mkoa huu, na miradi iliyotekelezwa ni pamoja na daraja la Kamsamba, ujenzi wa daraja hilo, na amesema hapa CONDESTER bilioni 17.7 zimetumika, lakini pia ujenzi wa daraja la Rungwizi ambapo ujenzi umekamilika, ujenzi wa daraja la Ndembo katika barabara ya Isongole 2 Isoke wilayani Ileje, ujenzi umefikia 80%. Ujenzi wa daraja la Galula katika barabara ya Galula na Mkukwe wilayani Songwe na ujenzi umefikia 50%. Ujenzi wa barabara ya lami katika barabara ya mkoa Mahenge Hasamba Vwawa kilomita 1.2, lakini ujenzi wa barabara ya lami katika barabara ya mkoa Chang'ombe Patamela mita 300, pamoja na ujenzi wa barabara ya lami katika barabara ya mkoa Shigamba Itumba Isongole mita 200. Kwa upande wa TARURA, TARURA Songwe ilipokea bilioni 13 milioni 223 ambazo zimetumika kutengeneza madaraja kadhaa. Jumla ya kilomita 212 za barabara zimejengwa katika kiwango cha changarawe, madaraja mapya 28 yamejengwa na 8 yamekarabatiwa. Barabara zenye urefu wa kilomita 2.33 zimejengwa kwa kiwango cha lami na makalavati 138 yamejengwa kuanzia Julai 2017 hadi hii leo. Lakini vile vile jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 203 zitatumika kutekeleza kazi zifuatazo. Hii sasa ni kazi ya baadaye ndani ya mkoa, na hizo fedha zitakwenda kwenye halmashauri ya Mbozi, halmashauri ya Ileje, halmashauri ya Songwe, halmashauri ya Tunduma. Lakini kwa halmashauri ya Momba shilingi bilioni 1 milioni 531 zilitumika au zilipokelewa, ambapo shilingi bilioni 1 milioni 439 ni kwa ajili ya matengenezo ya barabara kilomita 87 na shilingi milioni 92 laki 5 na 96 ni kwa ajili ya ujenzi wa madaraja na makalavati, na hii ni ndani ya Momba. Lakini niwaambie, nimesikia kilio cha mbunge wenu kuhusu madaraja yaliyobomoka yanayozuia watu kwenda kupata huduma za afya, na niwaahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo Tunakwenda kuongeza uwezo wa mifuko ya TARURA na TANROADS ili waweze kufanya majukumu yao kama wanavyotakiwa kufanya. Ndugu zangu, katika miaka mitano ijayo pia ndani ya mkoa wa Songwe tunakwenda kuanza au kukamilisha kazi za upembuzi yakinifu, ujenzi mpya wa barabara kwa kiwango cha lami katika barabara ya Mpemba Isongole kilomita 50. Kazi ya ujenzi wa mradi imefikia 75%, tunaendelea nayo na inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Lakini pia barabara ya Katumba Songwe Kasumulu Ngana Ileje kilomita 90.7 na barabara ya Mlowo Kamsamba Utambalila Chitete kilomita 145 tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Lakini katika barabara niliyoitaja mwisho kutoka Utambalika mpaka Chitete kilomita 15 zinapita ndani ya jimbo hili. Lakini pia tunakwenda kufanya ukarabati wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Mbeya Tunduma yenye kilomita 110 tunakwenda kuifanyia ukarabati. Lakini pia kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa barabara za Mlowo Kamsamba kwa kiwango cha lami, usanifu umekamilika, bado kuijenga. Lakini pia barabara kuu ya Tanzam sehemu ya Igawa hadi Tunduma kilomita 218, ikihusisha sehemu ya barabara ya mchepuo wa jiji la Mbeya kilomita 48.9 umekamilika. Ndugu zangu, mengine tutakayoyafanya kama nilivyosema ni kuimarisha uwezo wa TARURA na TANROADS, lakini pia kujenga barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa na wilaya zilizobaki kwa nchi nzima, na vile vile kuunganisha nchi yetu na nchi jirani kwa barabara za lami ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu, kukuza biashara na kukuza utalii. Katika sekta ya maji, mkoa huu ulipokea shilingi bilioni 10 milioni 399 kwa ajili ya miradi ya maji vijijini na mamlaka za maji katika wilaya ya miji midogo mkoani Songwe. Utekelezaji wa miradi hiyo umewezesha kuongezeka upatikanaji wa maji ndani ya mkoa kwa 61%. Lakini imani yetu ni kwamba miradi inayoendelea ikikamilika, mkoa huu utapata maji kwa wastani wa 81%. Ahadi yetu kwa wananchi wale wa vijijini, tutakwenda mpaka 85% isiyopungua 85, na wale wa mijini ni 95%. Kwa hiyo bado ahadi yetu iko pale pale. Lakini kwa hapa Momba shilingi bilioni 1 milioni 617 zimetumika katika ujenzi wa miradi 7 ya maji katika vijiji vya Ndalambo, Chiwanda, Chitete na Msinde tu na Ikana, Mkulwe na mradi wa maji Kasinde, ambapo miradi miwili kati ya hiyo imekamilika na mitano inaendelea na inafikia mwisho wa utekelezaji. Ndugu zangu, pamoja na kufanikiwa huku, tunafahamu bado kuna changamoto ya kupatikana kwa maji safi na salama baadhi ya maeneo, lakini kama nilivyosema, ahadi yetu ni ile ya kufikisha 95% na 85%. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, serikali imetekeleza kwa kasi usambazaji wa umeme vijijini na imesemwa hapa, kwa mkoa huu wa Songwe karibu 70% ya vijiji tayari vimeshapata umeme na watu waliopata umeme wametajwa na mwenyekiti wa mkoa. Lakini kwa halmashauri ya Momba kwa umahususi wake, kati ya vijiji 72 vilivyopo, vijiji 35 vimeshaunganishwa na umeme kupitia mradi wa REA na vijiji 37 vilivyobaki kazi inaendelea. Nataka niwahakikishie kwamba vijiji vyote ndani ya wilaya zote za Tanzania Zitaungwa na umeme. Kazi tunayofanya sasa ni REA kufikisha umeme katika vijiji vyote, lakini TANESCO wataendelea na kazi ya usambazaji wa umeme katika vijiji vyote. Lengo ni kufanya Tanzania iwe na umeme wa kutosha kila pahali kwa ajili ya matumizi ya biashara, lakini pia matumizi ya majumbani. Lakini katika hili la umeme tunakwenda kuhakikisha kwamba tunamaliza katika miaka 5 ijayo bwawa letu kubwa la Bonde Rufiji litakalotoa umeme mwingi sana, tunakwenda kulimaliza ili Tanzania iwe kama nchi nyingine za Ulaya na Marekani, zisikatike umeme isipokuwa kwa hitilafu ya kiufundi, lakini vinginevyo wiki nzima masaa 24 siku 7 wake umeme mfululizo. Ndugu zangu, kwa sekta ya elimu, mkoa huu ulipokea shilingi bilioni 13 milioni 208 kwa ajili ya uendeshaji na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya elimu, lakini kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 11 131 milioni zimetumika kugharamia elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari. Nataka nirudie hii pesa hii. Bilioni 11 milioni 131 serikali yenu imezitoa kusomesha watoto wetu msingi hadi sekondari bila wazazi kulipa ada. Zisingetolewa na serikali pesa hizi, zingetoka mifukoni kwenu wazazi, lakini serikali imebeba huo mzigo. Na hali hiyo imewezesha kuongeza kiwango cha wanafunzi wanaoandikishwa, wanaosajiliwa katika shule za msingi na kwa maana hiyo pia sekondari, kwa sababu zamani familia yenye watoto 6, labda 4 wa kike, wawili wa kiume, kipaumbele ni kwa watoto wa kiume wawili ndio wanaopelekwa shule, na baba labda atachagua mmoja wa kike ampeleke, wengine anasema hawezi kulipa ada kwa watoto wao. Sasa serikali imeondosha ada ili watoto wote wa kike na kiume waweze kwenda shule, watumie akili zao kadri Mungu alivyowapangia, na serikali inawalipia hadi kidato cha 4. Lakini mbali na hayo, tunajua kwamba watoto hawa wakitoka kidato cha 6 wanataka kwenda chuo kikuu. Serikali yenu tunakwenda kutunisha mfuko wa elimu ya juu ili watoto wa wanyonge hawa wakitoka kidato cha 6 waende chuo kikuu kwa kujisomesha wenyewe kupitia mikopo watakayopewa na serikali bila kulazimika wazazi wao kulipia. CCM oye! Upande wa elimu na halmashauri ya Momba, shilingi milioni 599 laki moja na sitini zimetumika katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, ununuzi wa madawati, ujenzi wa maabara, hostel, nyumba za walimu, shule mbili na mambo mengine. Lakini vile vile shilingi bilioni 1 milioni 292 zilitumika kugharamia yale niliyosema, mambo ya elimu bila malipo. Lakini pia amesema mbunge mteule kwamba ndani ya mkoa huu pia kumejengwa chuo cha DIT na kwa bahati nzuri kipo ndani ya wilaya ya Momba. Naomba niwaambie kwamba serikali tutaendelea na juhudi hizi hizi za kusomesha watoto wetu na kuweka miundombinu ya elimu ili watoto wapate elimu na elimu yenye kiwango, tukitambua kwamba pia kuna uhaba wa walimu, hasa walimu wa sayansi. Serikali yenu sasa hivi tuna walimu wengi vyuoni, tumeboresha vyuo vya elimu, tuna walimu wengi vyuoni. Watakapohitimu tutawasambaza Tanzania nzima ili kupunguza upungufu wa walimu. Lakini vile vile tunajielekeza na tulijielekeza sana miaka 5 hii kujenga vyuo vya ufundi.
Ndani ya mkoa lakini Tanzania nzima. CCM oye! Magufuli oye! Ndugu zangu wa Momba, mko hai? Mko hoi? Mko hai? Magufuli oye! Ambaye hana mkono wazima wa mwenzie, Magufuli oye! Namna hiyo. Sekta ya afya, ndugu zangu, mkoa huu ulipokea shilingi milioni 15 milioni 945 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya afya. Lakini kwa hapa Momba shilingi bilioni 956 zimetumika kwa ujenzi wa majengo matano ya kituo cha afya Kapele, ujenzi na ukarabati wa zahanati ya Isanga, ujenzi wa jengo la wazazi katika zahanati ya Chitete, ujenzi wa vyumba viwili vya uzazi, kuchimba kisima cha maji na kuunganisha maji zahanati ya Ivuna, ukamilishaji wa jengo la upasuaji kituo cha afya Kamsamba, ukarabati wa chumba cha kuzalisha na wodi ya wazazi kituo cha afya Ndalambo, na ujenzi wa zahanati tatu za Ipumpila, Masanyinta na Kaonga. Lakini nadhani kwenye fedha hapa kuna makosa kidogo, ni zaidi ya hizi. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, kama alivyosema mbunge mteule, tunatambua kwamba bado haja ya kuwa na vituo vya afya na zahanati bado ipo ndani ya Momba. Nataka niwahakikishie, ilani yetu ya uchaguzi ilisema kituo cha afya kila kata na zahanati kila kijiji. Tunakwenda na msimamo wetu na hatujabadilika. Tunakuja kuongeza zaidi vituo vya kutolea huduma za afya na tumejipanga kujenga vituo 98 nchi nzima katika miaka 5 ijayo, na hivi ni vituo vya halmashauri, lakini pia hospitali za rufaa kwa mikoa ambayo haina hospitali za rufaa, vile vile hospitali za wilaya na kumaliza maboma ya zahanati. Ndugu zangu, katika afya pia kuna kujenga miundombinu ya afya, lakini kuna shughuli ya kumudu gharama za matibabu. Sasa serikali yenu tunakuja na mfumo mzuri wa bima ya afya ambao tunakwenda kuongeza nguvu kwa mifuko yetu miwili ya kitaifa ya bima ya afya iweze kuhudumia Watanzania wote. Unapoumwa uwe na kipande chako cha bima ya afya. Ukifika hospitali unatibiwa, kama ni 300,000, kama ni 500,000, mfuko wa bima ya afya utalipa na sio wewe. Kwa hiyo tunakuja na huo mfumo ili Watanzania mpate huduma nzuri za afya. Kwenye sekta ya kilimo, mkoa wa Songwe unashika nafasi ya 3 kitaifa katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Mazao ya chakula yameongezeka sana kutoka tani 79,530 mpaka tani 1,481,875. Lakini vivyo hivyo umeongezeka sana mazao ya biashara. Vile vile katika kipindi 2015-20 mkoa wa Songwe umepokea shilingi milioni 730 kwa ajili ya ujenzi wa skimu za umwagiliaji pale na Ming'ongo, Sasenga na Mbulu Mlowo. Katika mwaka fedha 2021 bajeti tunayokwenda nayo, serikali imetenga shilingi 380 milioni kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya umwagiliaji mitatu ya Iyula, Jikomboe na Ipunga. Kupitia skimu hizi za umwagiliaji, mkoa wa Songwe umeweza kuzalisha tani nyingi tu za mpunga kwa mwaka huu. Ndugu zangu, masoko ya mazao yetu, nafahamu kuwa serikali ilianzisha mnada wa zao la kahawa katika kanda ya Mbeya uliopo hapa Songwe katika mwaka 2019-20 wenye mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, ambapo mikoa yote hiyo itakuja kupiga mnada wa kahawa zao hapa. Katika mwaka uliopita 2019-2020, wakulima wa zao la kahawa Walipata wastani wa shilingi bilioni 3 milioni 400 hadi bilioni 4. Hapana, hii ni bei ya shilingi 3,400 hadi 4,400 kwa kilo ya kahawa kutegemeana na ubora wa daraja la kahawa, ambapo jumla ya tani 9,759 ziliuzwa kupitia mnada kwa wastani wa bei hiyo niliyosema, na kiasi cha shilingi bilioni 33 ziliingia ndani ya mikoa hiyo mitatu. Upande wa zao la mahindi, serikali imewahakikishia wakulima uhakika wa soko wa zao hilo, ambapo Wizara ya Kilimo imeanzisha kanda ya Songwe ambayo inahudumia mikoa ya Songwe na Mbeya, na ningeshangaa sana haya yasingefanyika kwa sababu mkoa huu ndio umeleta waziri wa kilimo. Sasa angeacha haya kufanya, ningesita hata kumwombea kura. Lakini niseme minada hii imeleta manufaa makubwa sana ndani ya mkoa. Lakini vile vile serikali imetoa shilingi bilioni 11 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa vihenge au mahala au silo 6 zenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 za nafaka, hivyo kuongeza uwezo wa kununua na kuhifadhi mazao kutoka tani 17,000 hadi tani 37,000 ndani ya mkoa. Sambamba na hilo, serikali pia imetoa shilingi bilioni 8 milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa soko la mazao la kimataifa pale Kakozi ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 48,000 za nafaka pamoja na miundombinu ya majengo ya mnada. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, serikali yenu katika kipindi kijacho tunakwenda kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili yenye malengo ya kuongeza usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa gharama nafuu, ikiwa ni pamoja na mbolea, mbegu, viuatilifu na zana za kilimo. Kwa kipindi sasa tumekuwa tukitegemea sekta binafsi kufanya kazi hii, lakini tumekuwa tukishuhudia pembejeo hizi zinakuja wakati misimu imepita, pengine chini ya kiwango na kwa gharama kubwa. Kwa tunakwenda kurekebisha hilo. Waziri wenu yuko hapa, ndio msimamizi wa haya. Tunakwenda kufanya program ya kutozuia mazao ya wakulima kuuzwa nje ya nchi. Tunachokwenda kufanya ni kuweka mfumo mzuri ambapo wakulima watauza mazao yao na waweze kufaidi, yani gharama la jasho lao, waweze kurudisha gharama ya jasho lao na wapate faida, waweze kusonga mbele. Tunakwenda kuhamasisha kilimo cha kibiashara, kulima alime, lakini alime kibiashara, na tunakwenda kuweka miundombinu mizuri ya soko ndani na nje ya nchi. Waziri yuko hapa, katika mikutano kadhaa ya kampeni atawaeleza vizuri zaidi. Ndugu zangu, katika eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, hapa tunazungumzia ile 10% ya mapato ya halmashauri kutolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini kwa mkoa wa Songwe kazi imefanywa lakini kidogo sana. Shilingi bilioni 2 milioni 350 ilitolewa kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu, lakini hawasemi vikundi vingapi. Pengine imetolewa kwa vikundi vingi kiasi ambacho hii fedha ukitizama na vikundi vilivyopata haiwezi kusaidia sana. Lakini kama ilitoka kwa vikundi vichache, hivyo ndivyo tunavyotaka. Tunataka fedha hii itumike kwa vikundi vilivyokuwa madhubuti ambavyo vina biashara iliyosimama, waongezewe uwezo, biashara ikue, wajiajiri, waajiri wengine na tija ionekane. Sio madiwani kutumia pesa hizi kuzisambaza ili kujijengea safu ya ushindi wakati wa uchaguzi. Lakini niseme kwa hapa halmashauri ya Momba, vikundi 37 vilivyopata pesa hii na pesa iliyotoka ni milioni 80. Sasa ukichukua milioni 80 kwa vikundi 37, pesa ndogo sana.
Naomba madiwani mtakaoingia msimamie hili. Ndugu zangu, vile vile katika kuwezesha wananchi kiuchumi, serikali yenu tuna programu maalum ya kuwezesha vijana waliomaliza elimu, waliomaliza masomo katika taasisi za elimu ya juu waweze kujiajiri kwa fani zao walizosomea. Tunakwenda kuwa na programu ya kuwapatia mitaji, kuwapatia maeneo au ardhi, lakini pia elimu ya ujasiriamali na mazingira wezeshi ili waweze kujiajiri. Tunakwenda kuendelea na kazi tuliyoianza ya kuendeleza wajasiriamali wadogo wadogo. Miaka mitano hii tulianza na vitambulisho na kuwatenga na mfumo wa kodi, lakini pia kuepusha usumbufu wa wanamgambo na askari wa halmashauri kuwasumbua wanapofanya biashara zao. Miaka mitano inayokuja tunakwenda kuweka maeneo mahususi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo ili wafanye biashara zao katika maeneo maalum, lakini wakifanya bila usumbufu. Lakini pia tunakwenda kurasimisha mali na biashara za wananchi hasa wanyonge katika ngazi za serikali za mitaa. Ndugu zangu, nimeona niaguse hayo kwa sababu bado nina mikutano mingine ya kwenda kuzungumza, lakini nimehisi haya ndiyo ambayo makubwa yaliyofanyika, na kama kuna makubwa nimeacha, basi ndani ya ilani yetu ya uchaguzi hapa yatakuwa yanaonekana yale ambayo tumefanya, lakini pia yale ambayo tutakwenda kuyafanya. Sie changamoto chache ambazo nyingi nilishazisema. Kwa mfano, changamoto ya barabara zinazounganisha vijiji hazipitiki nilishasema. Tunaomba eneo la Kapele pawekwe lango la kuingia mpakani, maana kwa sasa sehemu hiyo ndiyo inayopitishwa biashara haramu. Niwaambie ndugu zangu, hili nalichukua na tunakwenda kulifanyia kazi, hasa kwa sababu kuna upitishaji wa biashara haramu, lazima tupadhibiti. Kwa hili tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini nyingine wanasema barabara Ikala Chitete nimeshaieleza, madaraja nimeshaeleza. Changamoto nyingine wanasema ni ya maji, kwamba jimbo hili lina mito mingi, lina vyanzo vingi vya maji, hakuna mfumo madhubuti wa kusambaza maji. Kama nilivyosema, maji tunakwenda kuyashughulikia kikamilifu, weza kutoka kwenye mito au ya kuchimba au ya mtiririko, mradi tunakwenda kumaliza kero ya maji. Lakini pia kuna changamoto zahanati nilishasema. Kwa hiyo changamoto zote nilishazigusia. Ndugu zangu, baada ya kueleza hayo ambayo nadhani mtakuwa mmepata sura ya kazi iliyofanywa ndani ya miaka mitano hii ndani ya mkoa wenu wa Songwe, lakini na hapa jimboni Momba. Niwapongeze kwamba Momba safari hii mnaonesha dalili ya kwenda kuweka mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na nadhani mngeweka miaka 10 nyuma, mengi yanayosemwa leo changamoto yangekuwa hayapo. Lakini mara hii mmeamua kubadilika, na niwaombe sana badilikeni, kwa sababu aliyewashika mkono kwenye ile safari na mwenyewe amebadilika. Silinde oye! Na nitamwita hapa aje aseme kwa nini amebadilika na aombe kura. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, badilikeni, pigeni kura kwa Chama cha Mapinduzi ili changamoto tulizozisema hapa mpate watu wa kuzifanyia kazi. Mkiweka mbunge, madiwani wa Chama cha Mapinduzi, hawa ndio watafanyia kazi changamoto tulizozisema hapa wakishirikiana na serikali kuu. Mkiweka wengine wengine, wale hawafanyi kazi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani nyinyi mashahidi, mara kadhaa Silinde alipokuwa kule Walikuwa wanakataa bajeti ya maendeleo isije kwenu, na kwa maana hiyo walikuwa wanakataa afya isije kwenu, elimu isije kwenu, maji yasije kwenu, yote yasije kwenu. Sasa kama bado mnaridhishwa na haya, endeleeni, lakini kama hamridhishwi, naomba sana pigieni Chama cha Mapinduzi, haya yote yaondoke. Sasa tunapokwenda kuomba kura, ni waombe wabunge na madiwani mje mbele haraka haraka, tuombe kura kwa pamoja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.